Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 5 2024. Juma la tano, kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10. Somo la Injili linatoka kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi 21. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngelikuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniuzi mimi, watawauzi nanyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini hayo yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, karibuni sasa tusikilize tafakari. Wapendwa, maandiko matakatifu mara nyingi hutumia neno ulimwengu likirejelea watu ambao hawafati mapenzi ya Mungu. Neno ulimwengu ni kielelezo cha umati wa wanadamu ambao hawajaongoka, wasio wa kiroho, tofauti na wafasi wa Kristo. Ulimwengu unatuchukia kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, lakini Yesu alituchagua kutoka katika ulimwengu. Ulimwengu ungetupenda kweli ikiwa tungetenda kama wao. Tofauti za kidunia na sisi ndizo zinazosababisha watu wa ulimwengu watuchukie, na ulimwengu unachukia hasa wale wenye ustadi katika mambo ya kiroho au ya kimaadili. Wapendwa, Yesu anabainisha sababu kuu mbili za wafasi kuchukiwa. Sababu ya kwanza, wafasi wake wakumbuke kuwa mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 24. Ikiwa walimdhulumu mwalimu, watawadhulumu na wanafunzi pia. Wazalimu hawataki kuonyesha unyofu wa moyo kwa Mungu, badala yake wanataka kutengeneza mambo ya kidunia kadiri ya tamaa zao, wanaokwenda kinyume na kupata upinzani kiasi cha kuasili imani yao. Sababu ya pili ni ile aliyoitamka Yesu kuwa wafasi wake si wa ulimwengu. Kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 19. Wapendwa, ni rahisi kufikiri kwamba kadiri tunavyokuwa karibu na Yesu na kadiri hiyo hiyo tutakavyopendwa na kueleweka na ulimwengu. Tunadhani kwamba kila mtu atapendezwa na kuvutwa na utakatifu wetu na kuwa watu wazuri kwetu, lakini sivyo. Tukiangalia maisha ya Yesu tunatambua kuwa haikuwa hivyo. Alikuwa wazi na mkamilifu kwa kila kitu, lakini walimtenda vibaya, kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Rejea Injili ya Marko sura ya 8 aya 31. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo leo anatukumbusha kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao u kinyume na mafundisho yake. Hivyo Kumfuata yeye ni kwenda kinyume na matakwa ya ulimwengu huu, na matokeo yake ni kuchukiwa na hata kudhulumiwa kwa sababu ya kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso na kukataliwa kwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo hutokea pale wewe kama mfuasi wa Kristo mwaminifu unapowafikishia ujumbe ambao unawaasa waachane na mambo ambayo yamekuwa na faida kwao, lakini mambo hayo yapo kinyume na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, unapofanya hayo, jiandae kukataliwa na hata watu wa nyumbani mwako kwa sababu ya kuwa mfuasi mwaminifu. Hayo yote yanapotokea, usife moyo. Wapendwa, tunao mfano wa Paulo na Sila waliofungwa gerezani kwa sababu ya kumponya pepo kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa kuagua, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 16 hadi ya 18. Hatupasi kupoteza matumaini pale yanapotokea hayo, kwa sababu manyanyaso ni ishara wazi tunafuata njia sahihi ya Yesu. Tumeungana na Yesu zaidi katika njia ile ya kuonewa na kudhulumiwa kuliko hata tunavyofikiri. Sisi sio watu tuliofungwa na dunia, bali watu tuliofungwa na mbingu. Na safari hii ya kwenda mbinguni sio rahisi, kwa sababu thamani na hali ya maisha ya Kikristo ni tofauti na ile ya kawaida ya kufikiri. Wapendwa, tumwombe Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ili tuweze kuushinda upinzani wa mambo ya ulimwengu huu, ili tuweze kujipatia taji ya utukufu mbinguni kama washindi wa mambo ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Boniface Seleka kutoka Jimbo Katoliki Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu Tabora.